The Playlist.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, I told you leo tutakuwa tunapiga story na Rich Mavoko right here, the billionaire kid, the richest kid kwenye vocal, ndo maana anakuwa Rich Mavoko, tajiri wa masauti. Yes, na leo ni tarehe 18 Januari 2019, Ijumaa ya kwanza ya mwezi, I mean Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa kwanza wa Januari kufanya interview na Rich Mavoko katika historia ya The Playlist. Yani Ijumaa baada ya kutangaza msimu rasmi wa The Playlist kuanza, leo ndio Ijumaa ya kwanza. Kwa hiyo katika Ijumaa zitakazokuwa zinakuja, leo inabakia kuwa ndio Ijumaa ya kwanza, na leo anai bless Rich Mavoko right here. Imeingia kwenye history, you already know, eh?
Oh yeah.
Yeah.
Billionaire Kid ni aje?
Ya kizazi sana.
Kama kawa kizazi.
Kizazi? Au sio? Happy New Year.
Yeah. Bwana, happy new year pia bro.
Au sio?
Yeah.
Mavoko 2019 amekuja tofauti eh.
Eh.
So Mavoko yule ambaye tulimuona Oktoba 2018. Sasa kuna mabadiliko fulani hivi.
Alikujaje? Yapi hayo?
Unaelewa?
Mimi sielewi.
Amekujaje?
Takwambia off mic.
Sasa kwa nini umesema?
Sasa nitaka tu kumsifia hao.
Ah, ulikuwa unataka kumteta.
Ah, basi na namba utachukua off mic.
Unaona sasa ushaenda mbali.
Beki ya Zikabi. Anyways. Ulitangaza Billionaire Kid kama lebo, nadhani umeitangaza pia na Billionaire Sound Studio.
Yeah. Yeah.
2019 ndio hii hapa. Tutegemee wasanii kuanza kuwatangaza rasmi ambao wapo katika Billionaire Kid, Billionaire Sound.
Kabisa kabisa.
Yeah. Kuna majina ya wasanii ambao ukikaa ukiyatazama unadhani hawa wanahitaji kuwepo katika Billionaire Kid, na tukifanya kitu kinaweza ikawa ni moja kati ya kitu kikubwa sana. Kuna wasanii ambao tayari umeshawatazama na umeshaongea.
Nitaka nifanye kitu kama hicho, lakini nikaona kwa nini nisitafute talent mpya kabisa ambayo hatujawahi kuisikia kwenye, unajua vitu vipya watu hawajawahi kukisikia kabisa, yani tumshike mkono kijana mwingine.
I like that. I like that.
So ndio kitu ambacho kikubwa ambacho nataka nifanye.
So umepata vijana kama wangapi ambao hatujawahi kuwasikia kabisa?
Walikuwa wengi, lakini nilikuwa nataka watu tofauti. Unajua watu wana talent, lakini tunataka talent ya tofauti. Siku hizi muziki umeenda kwenye creativity kidogo, sio kuimba tu, ma vibe nini hivyo.
Ubunifu ni mwingi eh?
So niliyempata na nafikiri anaenda kuwapelekea Watanzania, yani ile dawa ambayo watu wanataka. Tupate kitu tofauti.
Kitu gani hasa ulikuwa unatazama yani? Utofauti ni nini hasa?
Creativity yake, utengenezaji wa kitu.
Upande upi?
Hasa kwenye melody.
Manake wewe ni unasimama zaidi yes katika upande wa kutunga, kwenye melody na kwenye kuperform, kwenye kucheza.
Yeah. Yeah.
Kitu gani ambacho kwa unakitafuta?
Kikubwa nilikuwa nataka nisikie test mpya ambayo sijawahi kuisikia. Cha kwanza, uandishi mpya ambao sijawahi kusikia kwa vijana wengi. So ndio kitu kikubwa ambacho naangalia. Alafu pia creativity yake, ukubwa wake, yani anakuwa anafanya vitu vya aina gani ambavyo vitashika jamii kwa haraka, na pia thinking capacity yake ikoje, unajua Anafikiria vitu vya aina gani, kitu kama hicho.
Oh yeah.
Yeah.
So kuna ngoma tayari imesha record so far?
Amerekodi nyimbo nyingi.
Oh yeah.
Yeah, lakini nyimbo ambazo nimemrudisha nyumbani ni nyingi, ila nyimbo mbili naona
Umevunja sana nani CD.
haifai.
Delete sana mafaili studio.
Yeah, iko sawa, yeah. Lakini ana talent kubwa sana.
Kizazi sana. So lini unaanza kumtambulisha rasmi?
Mwaka huu siwezi kusema lini au lini. Ya, kwa sababu mwenyewe pia unajua niko kwenye mipango ya kuachia vitu vingi. So tutakuwa tunagawana time mimi na yeye.
Oh, kuacha vitu vingi as in kutoa ngoma nyingi au kuna album, kuna EP, kuna nini?
Yeah. Ngoma tu.
Ni mawe tu.
Mawe na kazi nyingine zitakuwa zinaendelea.
Ni kwamba wasanii ambao tayari wako kwenye game ni ngumu sana sasa hivi kuanza kuwa sign kwenye lebo zenu, kwa sababu kila msanii sasa hivi anakuja na lebo anataka aanze na yule mpya, tofauti na wale ambao wako kwenye game. Though kuna wasanii ambao wako kwenye game wanafanya muziki mzuri na tunaona kabisa hawana lebo, hawana management. Ni kwamba mnaogopa kwenye swala zima la kupishana kwa sababu tayari anakuwa na jina.
Hapo kila kitu kinawezekana. Unachosema watu kuogopa labda kuongea nao watu ambao wameshatoka, inawezekana kibiashara. Ya, kwenye biashara pia wanasema unamwona mtu ameshatoa videos, ametoa video ya kwanza, ya pili, ya tatu na anakwenda vizuri. Asikwambie mtu. Mtu anaweza kutoa video ya kwanza na ya pili ukasema haendi vizuri, lakini watu wanampa sikio mtaani, wanataka kuprove tu kitu kutoka kwake.
Yeah.
Talent yake kweli anayo. Kwa hiyo unaweza kuona mtu unamtamani, lakini pia ana mitikasi yake, ana mipango yake, so huwezi kuingilia. Ndio maana watu wanaonaga, subiri tutafute kitu kipya maybe, lakini mimi niko tofauti kidogo. Ningeweza kuchukua mtu wa nje, lakini nilikuwa nataka kushika mkono mtu ambaye nahisi kabisa pia naye anahitajika kwenye kitu ambacho mimi nafanya. Siwezi kumshika tu mkono mtu kwa sababu ati nipendelea au si unajua sijui zile.
Oh yeah.
Lakini mtu ambaye nitamshika mkono najua kabisa ana talent kubwa.
Oh yeah.
Yeah.
Toka umeanza kufanya kazi kama wewe mwenyewe tuseme kama solo artist au kwa maana kuwa independent artist na kufanya chini ya lebo yako mwenyewe ya Billionaire Kid, Billionaire Sound Studio, kitu gani ambacho kimebadilika kwa Mavoko? Nini ambacho kimetokea? Kuna so far kuna step gani ambayo umepiga?
Kwa haraka haraka hatuwezi kuzihesabu.
Hujajitathmini?
Hatuwezi kuzihesabu kwa sababu ni muda mchache. Mimi nataka watu tujipe time, tufanye kazi tuone.
Oh yeah. Oh yeah.
Unajua matokeo, hata katika matokeo ya kitu chochote kufanya ndani ya miezi 6 mimi ndo nakupa feedback ya kitu bwana.
Okay.
Sasa hapa nimefanya survey nimeona niko hivi na hivi na hivi na hivi.
Ilikuwa hivi na hivi. Oh yeah.
Yeah.
Sawa, na mwanao nadhani wa karibu au labda mnaweza mkawa ilitokea katika mizuka ya muziki, lakini katika muziki umuhimu ndo ushikaji na vitu vingine vinatokea. Darasa mlifanya naye ngoma Kama Utanipenda, na inabakia kuwa moja kati ya ngoma kali kwenye Bongo Flava.
Yeah.
Mwishoni mwa mwaka jana alitoa ngoma na mlikuwa mnaongea labda naye kukaa kimya na nini, na labda kuna plan za kufanya kazi tena.
Kabisa kabisa. Plans sio zikitokea zitatokea na zitakuwepo, kwa sababu kabla hajaachia hii ngoma yake ya mwisho Achia Njia, tulikutana tukaongea, unajua zile kama washikaji tu bwana, hivi na hivi na hivi, unajua zile.
Yeah.
Kwa hiyo na kuna vitu alinisikilizisha pia. Humu unajanga, nikamwambia, huyu mtu anakaa, humu vipi hivyo, unajua zile.
Oh yeah. Yeah.
So nika plan zipo na itakuja itatokea, lazima tufanye tena kitu kwa sababu mimi na Darasa bwana, unajua kabisa haiwezi kufanya muziki wa kawaida au muziki mdogo. Yeah.
Definitely. Ujio wake umeuchukuliaje?
So mi kwangu iko good sana kwa sababu Darasa ni Darasa. Hatuwezi kupata Darasa mwingine.
Oh yeah.
So watu waendelee kusikiliza material yake mapya ambayo anakuja nayo.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Saa chache zilizopita actually kabla hujaja hapa kwenye interview, ulipost picha kwenye account yako ya Instagram na ukasema mwanangu wewe ukitoka, ni kama una chat na mtu. Mwanangu wewe ukitoka jana mwanangu wewe ukitoka ndo inakuwa saa chache kwa sababu bado haijafika ile kufikisha mzunguko wa saa.
Hiyo ya jana hiyo. Yeah. Yeah, nimekuelewa, yeah. Yeah.
Kwamba mwanangu wewe ukitoka usirudi. Fanya tu tupate dishi ili tuishi gudi.
Kwa Maseke.
Watakupa maseke kusudi, yaani watakupa maseke ya kusudi ili wakutoe kwenye mudi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ilitokana na nini hii caption, hii line?
Ni kwenye kuandika vitu. Na pia hiyo ni ngoma.
Oh yeah.
Yaani niwaambie tu watu ni ngoma. Na ni ngoma ambayo inaweza mwaka huu watu wakaisikia. Ni ngoma ambayo inaelezea ukweli. Nikimaanisha ukweli kwamba ukweli ni kitu ambacho unakiimba pia unao pia unakifeel, unajua eh?
Yeah, inatoka ndani.
Ya kabisa. Japokuwa kutakuwa kuna vingine na imagine kutoka kwa stories za watu wengine, lakini kitu ikifeel unakuwa unaimba kweli. So kuna vitu vingi ambavyo nimevielezea pia vinanihusu na vingine tumeongeza ongezea kama sanaa. Yeah.
Kizazi sana. Ngoma yako ya Wezele, ile line mwanzoni pale inapoanza unasema sio muhindi baniani. Ni nani huyu baniani? Ulishawahi kuwa na
Sio Muhindi, si Mbaniani.
Ni nani?
Wabaniani kama India huko huko pia, yeah.
Ni nani exactly ulikuwa unamuimba humu ndani?
Si mwimbi mtu.
Ina ukweli kabisa kama ulivyosema kwamba hii ngoma unataka kuja kuitoa ina ukweli, ingawa vingine ni imagination. Wezele ina ukweli kabisa?
No. What is the actual to creativity yangu ya kutaka kumsifia mtoto. So imagination nyingi na zinatokea kwenye nitamsifia vipi hapo? Ikoje ikoje anafanya hivi? Yeah. Kikaona kama form 2 form 1.
Ulikutana naye wapi huyo?
Wapo watu wa aina hiyo. Oh, unajua kutana nao tu unakuta mtu ni kama mdogo, yani kama mdogo lakini kumbe ni mkubwa. Kuanzia kasura mpaka ka mwili,
Sio form 2,
Hajakutana nao wapi wakati yuko nao hapa hapa?
umeelewa?
sio form.
Kama sio kama form 2 form 1 yani kalivyo, lakini age yake imekata. Yeah, watu kama hao wapo. Wazuri wazuri.
Kutana naye huko mtaani huko, kuchizisha kabisa.
Hii kabisa yani.
Sema inabidi niingie studio niandike ngoma.
Hamna, mimi nime imagination tu zangu. Yeah.
Yupo ambaye ngoma inamhusu, mtoto mmoja aliitwa moto sana na nini?
No, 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 no. No. No, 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 no.
Oh yeah. Ukitazama video ya hii ngoma yako ya Wezele ni kama, na sio tena kama, exactly inaonekana na video ya Burna Boy ambayo On the Low, ile view, ile majani yale, ngazi ile, yule mtoto alivyovaa, yule modo, kile kitop na kile kijinzi, exactly kila kitu kilivyo.
Yeah. Yeah.
Ni wazo ulikuwa nalo wewe, ni director, na of course video ya Burna Boy ilitoka Novemba mwaka jana, video yako ikaja kutoka Disemba mwaka jana, so kama mwezi mmoja baadaye. Mlichukua idea kule, ilikuwa ni inspiration kutoka kwa Burna Boy.
Kusema ya Burna Boy ilianza, si ndio? Tulikuwa tuna kitu kama hicho na sisi. Tulikuwa, yeah, alikuwa anataka video ambayo itakuwa haina cut.
Akilikuwepo. Hadi ile ngazi ikae vile vile na Burna Boy ngazi vile.
Na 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 na. Kuwa na ngazi sawa, madoido ya director.
Ile Burna Boy ina ngazi, kile kitop kama cha orange.
Ya ngazi pia ya kitu kama hicho, lakini si tulikuwa hatu Tulikuwa hatuko katika picha ya Burna Boy kabisa kabisa. Ndio maana sisi tuna dance, Burna Boy unaona kabisa amekaa tu anaimba nini, mimi nacheza na huyo mrembo.
Okay.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanana na Burna Boy, kama hiyo video haina cut kweli na ya ngazi, lakini vitu vingine vyote ni vya Richard. So inaweza pia ni video ambayo imetangulia na sisi tulikuwa tuna kitu chetu.
Okay.
Ya wa believe na sisi pia tuna watu ambao tunafikiria vile vile.
So ni coincidence? Zimegongana?
Anaweza kusema zimegongana pia. Sisi tuna, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vipo, unajua duniani vitu ni vile vile. Mimi naweza nikafikiria kitu labda leo nataka video yangu labda Omi, kuanzia ninavyoimba, yani tuko unafanya video inakuwa behind the scene yote. Nakupa tu labda idea inaweza kagongana. Mimi kipindi naimba inaendelea video. Video ndio inaendelea kipindi mimi naimba behind the scene, nyimbo inaendelea lakini watu wanafanya mazoezi. Yaani tuna shoot behind the scene video.
Na ndio inakuwa official video.
Lakini kipindi ndio inakuwa video, lakini kipindi video nataka kuisha ndio naanza mimi shoot ya kwanza, video ndio inaanza. Lakini ndio ile video behind the scene yote kipindi tunapakwa makeup, sisi tunaendelea video. Kwa hiyo ideas zinaweza kugongana kwa sababu kila mtu jua anafikiria kwa ukubwa kitu chake. Yeah.
TV inavyoanza mwanzo ile ideas zinagongana, kizazi sana.
Omi unalazimisha niingie katika
Sema na vile vichupa ambavyo vimetumika pale. Nilikuwa natamani sana kujua maana yake. Vile vichupa vidogo sofa vinakuwa vinatumika kama kwenye sindano, eh? Lakini kirudi upande wa pili wa hao ndugu zetu wenye tiba mbadala pia huwa wanatumia sana vile vidude. Sasa nikaona pia kwa Mavoko wao amevitumia kwenye video yake.
Gani?
Kuna vichupa kwenye kile kimti, kuna vichupa kama kikamba kama kimepita na vichupa. Vile vichupa ndo navizungumzia. Yaani wai ikaja yani idea ya kile.
Sasa masuala hapa, masuala seti hapa tungemuita nani? Anaitwaje Lucas? Tungemuita Lucas jamani. Mtani wa mtanitoa damu. Masuala ya set si kimekuwa nini TV kama alivyosema Omi, kuna TV si kuna ngazi, vitu vingine labda director anaongeza.
So ulivyoviona uliona ni fresh tu yani.
Oh yeah.
Actually ni kitu kizuri bwana.
No, yeah.
Yeah.
Sawa, turudi kwenye ngoma. Kuna line ambayo unasema ni kama vile, kwanza nataka nielewe, ulishawahi kuonga milioni? Sababu unasema hata milioni ukaweza kuonga, yani naweka hata milioni na wewe ni billionaire kid. Ilishawahi kutokea kuonga mpaka milioni na zaidi?
Unaonga tu Omi.
Ezele.
Unaonga tu.
Sio form 2, sio form 1. Milioni kwa ni kitu gani? Si ni line ile.
Unaonga kabisa. Wenyewe watu tena watoto wa Waswahili wanasema laki si pesa. Yeah.
Huo msemo siku hizi mbona kama haupo?
Sasa haupo kwa sababu kila mtu anategemea na hali yako. Huwezi kusema laki si pesa alafu hali yako pia kumbe laki yenyewe ni pesa pia. Unanielewa si?
Yeah.
Unaonga tu mwanangu milioni.
Kwa kizazi kabisa.
Sasa utafanyaje?
Nataka kuelewa, na sio kwa maana mbaya though, kwa maana nzuri kabisa. Kwa sababu kwanza shout out to Uber, Uber wanashinda sana, Uber ya kizazi sana, lakini katika hii ngoma yako umeitaja sana Uber humu ndani. Umepata deal yoyote ya ubalozi au influencer au chochote kile? Kwa sababu chorus ndio inabeba ngoma na chorus imesikika sana na Uber umeitaja sana. Ungeweza kutaja kitu chochote kile, lakini so far sijaona chochote kile kwa Uber. Nini ambacho kimetokea? Yani umeendaje kuipa shavu brand ambayo wewe bado haijakutumia in other way?
Inaweza wanasema kwenye biashara inaweza katoka kwenye njia yoyote pia. Yaani biashara tunaweza tukapatana kwenye njia yoyote kibiashara. Inawezekana mimi nimetumia kutokana na vina kwa sababu ya kukamilisha maudhui ya nyimbo yangu, lakini ndo biashara ikaanzia hapo kwa sababu mimi si nimetaja bwana brand yako, si unanielewa? So kama mimi pia nataka biashara na wewe na nakufuata, tunafanya hii ni biashara.
So wewe ulishawafuata au ameshakufuata so far?
Vitu vingine ndo vitakuwa viko nyuma sasa ya mic.
So kwa sababu unajua ngoma imetoka mwishoni mwa mwaka jana, muda mrefu sana.
Ndio nasema vitu vingine vinaendelea sasa ya.
Na kama kuna opportunity maana yake vitu vingekuwa vimeshatokea, unanipata? Sababu kuna
Sasa mimi ndo wa kufuatilia Omari kiukweli kabisa, kwa sababu mimi si ndo nimewataja. So na wao ni kama kampuni. Nimewataja nikiwa naamini pia kuna kitu pale. Naweza nikafanya biashara.
Yeah. Hiyo ni value kwa sababu wewe ni msanii mkubwa, watu wanakuangalia na wimbo wako umeenda mbali sana.
Si ndio? Si umeelewa? Yeah. Yeah.
Video peke yake ina views almost 400,000. Sasa kama watu 400,000 wameweza kuangalia na bado wewe una share, una post, maana yake hiyo ni mileage kubwa sana.
Kuna biashara pale Omi kama unavyoongea kabisa na tunafuatilia.
Kizazi, au sio?
Yeah.
Anyways, all the best, yeah?
Yeah, thanks.
Yeah, man.
Sawa, kwenye comeback ya Rich Mavoko 2018 baada ya kuja na lebo yake mwenyewe, kuna kama ni kautaratibu, lakini siwezi kusema ni kautaratibu, lakini vitu kama vimekuwa vina flow kwa design hiyo kwenye utoaji wa ngoma. Ulivyoanza ukatoa ile Ndegele ikaja na video, baadaye ikaja Hongera lakini haikuja na video.
Yeah.
Ikaja tena ukatoa Naogopa ikaja na video, lakini ikaja pia Navumilia haikuja na video, imekuja Wezere imekuja na video.
Yeah.
So ni kama Utaratibu fulani ambako amekuja nako Rich Mavoko. So huo ni utaratibu uko hivyo na ni mwendelezo, itakuwa hivyo kwamba kuna kuja na ngoma na video na kuja audio peke yake na kuja ngoma na video, au uko mbele baadaye tunaweza tukaziona labda video ya zile audio ambazo zilikuwa zimetoka bila video.
Tulikuwa tunatoa hivyo kweli mwaka jana, kama ulikuwa unajua na kama ulikuwa unaona.
Yeah.
Mimi nilikuwa nahitaji kutoa sana muziki wangu kuliko kupiga makelele yote, kuongea ongea sana.
Oh, yeah.
So nilikuwa nahitaji kutoa kuacha muziki kwanza uongee kwa muda, then nikikaa katika nafasi ambayo najua kabisa hapa naweza nikaa na relax sasa kutoa mawe ambayo mimi nahitaji kabisa, nikisogeza hii nasogeza hii nasogeza hii tunaishi.
I like that.
Si unanielewa?
Yeah.
So mwaka huu utakuwa tofauti kidogo. Yeah.
Now, yeah.
Kizazi sana. Katika akaunti yako ya Instagram pale juu kwenye bio umeweka bookmavoko@gmail.com, ndio watu wakitaka kufanya booking zinakuja direct katika hiyo email.
Yeah.
Na mimi picha inayoniambia pale ni kama vile una handle wewe mwenyewe hayo mambo ya booking na nini na nini na nini. Na nadhani pia hiyo ni kazi tena nyingine ngumu, kwa sababu wewe kama msanii utunge, ushoot, uwaze, ubrand na nini. Kuna timu ya watu ambao wanafanya vitu vingine, ukiachana na wewe sasa kuanza kuweka email, upokee deal mwenyewe ya za booking, unegotiate na kila kitu, bado kama msanii unahitajika kushoot, kurekodi, kutunga and stuff like that.
Yeah.
Unawezaje kuhandle like all that? Au kuna watu wengine wapo ambao sasa, kwa sababu pia again kama kwa kesi ambayo tumetoka kuiongelea, msanii leo ana value, inabidi awakilishwe na manager ili manager aende aka close deal na sio msanii a negotiate deal.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Yeah, so kuna watu nyuma.
Yeah, kuna watu nyuma.
Oh yeah.
Yeah.
Sasa ile book Mavoko una handle wewe mwenyewe au kuna watu wanahusika na kuhandle hizo bookings?
Kuna watu pia wanahusika kwa mimi naweza kaingia nikasoma, na kuna mtu wangu pia anafuatilia hiyo kitu.
Ah, wewe unafuatilia.
Lazima nisome sasa, si mimi
Anaweza aka close deal milioni 1 akakwambia
Ah, na, hawezi. Hawezi bwana.
So far 2018 imekuja na kama changamoto fulani hivi ambayo kwa Mavoko anaweza akatoa mtazamo wake kwa sababu ni msanii ambaye amekuwepo since hakukuwepo na hayo matamasha ambayo yalikuwepo mwaka 2018.
Yeah.
Mwaka 2018 kumekuja kuna matamasha tofauti tofauti na kipindi cha nyuma ilikuwa labda tamasha moja mawili. So kwa upande wako unahisi hayo yaliyoongezeka kwa mwaka 2018 matamasha kuwa kwa wingi ni kwamba inaleta utofauti kwa msanii I mean kwenye swala zima la changamoto, challenges kama wasanii kwenye, si nichukue nini, nizungumziaje neno, kwenye ushindani niseme, inaleta ushindani au unahisi pia inakuja kwa ajili ya kubagua, kutenganisha wasanii kwamba wa huku wa huku, wa kule wa kule? Mtazamo wako Mavoko ukoje?
Unasema upya sometimes unaweza ukawa ujinga, eh? Upya. Kwa hiyo vitu vingi vinaweza vikaja vikatokea mambo mengi sana ya ajabu. Tusishangae kwa sababu ni vipya. Na mimi nachotamani zitokee show nyingi nyingi za media nyingi nyingi tofauti tofauti, ili watu waweze kuelewa maana ya hii biashara ambayo tunaifanya. Sio, unanielewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo upya utakuwa na mambo mengi kama ninavyokuambia. Mtu mwingine ataona labda nikiwa na hawa ndo nitakuwa huku sipigwi, au nikiwa na huyu ndo nitakuwa nimefika pale, au nikiwa na huyu ndo atanifikisha sana pale, kumbe na. Hiyo ni biashara tu kwa msanii. Vitu vingine inabidi viendelee, na media ni business partner wako kwenye biashara yako ya muziki. Sio, unanielewa eh?
Yeah.
Watu wakipewa elimu vizuri wataelewa, wala haitotusumbua. Kwa muda tutatusumbua kwa sababu ni upya.
Okay. So hiyo ya upya ni ujinga inakuja kwa upande wa wenye matamasha au kwa upande wa msanii mwenyewe?
Inategemea sasa. Inawezekana msanii pia ukawa unataka nikiwa huku nitukane huyu, au nikiwa na mwenye tamasha akataka mtukane huyu akamtukana yule, kwa sababu unaamini kabisa niko kwenye tamasha la huyu, si unanielewa? Kumbe sasa huo ndo upya ujinga. Wewe fanya biashara yako, hawa ni kama business partner, media wamekuchukua.
No.
Bwana nishamaliza, asante asante, huku pia wamekuita. Hivyo fanya biashara yako, fanya vitu vyako bwana. Yeah.
No, yeah.
kizazi eh. Abidadi mmekuwa mnafanya naye kazi na hata katika hii hapa again ngoma amehusika katika production.
Yeah.
Ni mtu ambaye mmesainiana naye mkataba like official, ukiachana na zile tu za kufanya ndani ya Billionaire Kid, au ni vipi?
Sasa ni mkataba.
Hamjasign.
Ya like Abidadi family kabisa. Yeah, mimi namuita uncle, Uncle Daddy. Family kabisa, kama unajua tangu yuko Chiders, mimi niko naye. Tangu na imani kama yeah, so family rafiki yangu sana, mshikaji wangu sana, vitu vingi sana tunashauriana kama family.
Way back, way back, way back. Now sasa hivi imekuja
Kwa hiyo hata hizi kazi kabla hata haijatoka pia utakuta kazi imefanywa na mtu mwingine anasema naomba nisikilize hii uncle.
Huwa anasikiliza, anatoa pointi zake, bwana, wa ina hii hapa iko sawa, au ya imeayushwa, hichi, unajua zile. Kwa hiyo ni familia yani, ni watu ambao tuko muda mrefu sana. Lakini sema tumesaini na lakini tunafanya biashara hii ya muziki pamoja. Na ni familia na ni kazi nyingi sana za kwangu pia amegusa yeye.
Au sio?
Kama hiyo labda mixing au mastering, unajua zile.
Oh yeah.
Au anataka kuongeza kitu hivyo ya.
Oh yeah. Wezele.
Yeah.
Ukiachana na the way ambavyo sasa hivi vitu vinaenda katika akaunti yako mpya ya YouTube ile Billionaire Kid, umesema sawa tusubiri miezi 6 ndo tufanye review, lakini so far kuna kitu chochote kile ambacho kinapatikana revenue na nini ukiachana na ile account ya mwanzo?
Yeah. Yeah.
Una manage mwenyewe kila kitu, na so far labda unaweza ukawa unafahamu channel yako tu pekee imetengeneza kama kiasi gani. Wapo wasanii wanashare hizo details, hizo taarifa hizo ya.
Yeah, wapo. Wapo lakini sio mimi.
Na najua pia Mavoko yeye haonagi kesi kushare hivi vitu.
Lakini sio mimi. Mimi sio unanijua mimi sio mtu wa mambo hayo. Chochote kinachonihusu mimi kuhusu masuala ya mpunga kitabaki tu kuwa nakijua mimi mwenyewe tu.
Oh yeah.
Yeah.
Ukiachana na muziki, kuna biashara yoyote ile ambayo unaifanya nje ya muziki? Wasanii wengi tumesema 2019 the playlist ni burudika jiongeze, kwa maana ya kwamba shabiki naye aburudike, lakini pia naye ajiongeze na msanii pia naye ajiongeze.
Yeah. Yeah.
Ukiachana na kutegemea tu muziki, ndiyo msanii ategemee shows, ategemee views, apate hela, alipe kodi, aendeshe maisha. Wapo wasanii, kwa mfano Mwana Falsafa ana Fine by Falsafa, Vanessa ana zile Bora Star by Vanessa Mdee, Chris Brown toka 2015 ana zile point 14 za baga, nadhani sasa hivi zimeongezeka kwa sababu 2015 alifungua vituo 14 vya kuuza baga.
Yeah.
Baga haiimbi mziki, baga haihusiani na muziki, lakini ni biashara.
Wala kabisa kabisa. Yeah, biashara nyingine.
Diddy Sean Combs anatajwa kuwa ndo msanii wa hip hop namba 1 mwenye mkwanja mrefu, lakini mara ya mwisho Diddy kutoa muziki sikumbuki lini. Alisema atatoa albamu yake No Way Out 2 na ataacha muziki kwa sababu album iliyotoa mwaka 97 ya No Way Out ndio inabakia kuwa album ya rekodi kubwa kwake kuwahi kutokea.
Yeah.
Mara ya mwisho nadhani alitoa Press Play 2006. So toka 2006 mpaka 2017 18 bado anaongoza kwa sababu ana biashara zingine.
Kabisa.
Mavoko kuna biashara anafanya?
Mimi nafikiri watu wabaki kujua tunafanya muziki. Yeah, kama nitakuwa na vitu vingine nahitaji kuviweka wazi kwa watu, wataviona bwana Omi. Yeah.
Lakini unaamini pia katika investment, unaamini katika uwekezaji na sio tu wa muziki na nini?
Kabisa kabisa kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Yaani kama una akili timamu na kama hauamini mimi nakuaminisha. Kabisa kabisa bro. Fanya vitu vingine pia.
Oh yeah.
Nitakusaidia.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Ikitokea kufanya biashara, wewe unafikiri ni biashara gani ambayo utafanya? Tulikuwa na Linux actually juzi, alisema anataka kufanya biashara ya steel wire. Unajua zile steel wire zile ngumu ndo biashara yake. No, ndo kila mtu unajua na kitu chake.
Wala sio kitu cha kucheka kwa sababu ni biashara pia inampatia kipato na unajua zile.
Yeah. Yeah, kabisa. Yeah.
Yeah, kabisa. Mimi bwana mkulima, nitakuwa tu mkulima.
Ah, utakuwa mkulima. Ukulima by the way wa kizazi sana. Unajua siku hizi ukulima sio lazima uende shambani. Unaweza ukawa una app tu na control vitu, bank zipo zinafanya transfer na nini, pembejeo vitu vinatokea.
Kabisa. Uko huko lakini unalima. Kabisa. Yeah.
Unaweza ukala tu Jordan yako ya kizazi na nini ukaingia shambani.
Lakini bado ukawa mkulima tu.
Kizazi sana.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Most of comments kwenye peji zako hususan Instagram, ukiangalia posti zako nyingi watu huwa wanakuwa yaani kuna maneno fulani hivyo huwa unaingiza.
Yeah.
So kuna time Rich Mavoko zile comments za mashabiki huwa zinakuchukua, unakaa unazifikiria, au sometimes pia huwa unafikiria labda huenda ni wafuasi wa muziki fulani ambao huenda pia wanatumwa kwa ajili ya comment vile ambavyo wana comment kwenye page yako. Na hii kwa kwako unaichukuliaje?
Watu kutumwa, watu shawahi kuona watu wakitumwa watukane watu au wakadislike sehemu video za mtu.
Yeah.
So, lakini ukinifanyia mimi sasa uniambie nakujua kabisa wewe mwanga afu unaniwangia. Kwa tu lazima tu nitakuwa naona nilijua tu utaniwangia, hamna shida.
Oh, yeah.
Sio, unanielewa? Sijasema kwamba watu wanatumwa. Hiyo pia mliweke wazi. Ila nasema kama watu kutumwa tuliwaona na watu wanaotumwa na watu tunajua, lakini kwangu mimi naona ni kitu cha kawaida tu. Unajua mtu ambaye hakujua akikuelezea it's okay. Bila kuelezea anavyokujua. Shida ni hakujui, ndio maana anaweza kuelezea anavyojua. Alafu shida pia hajui.
No, yeah.
Kwa anaweza akatamka chochote anachojisikia. Hutakiwi kumkataza, hutakiwi kufuatilia. Sio kila kitu unaweza kuweka moyoni.
No, yeah.
Pengine unabaki hapa tu unachambua unaacha. Yeah.
No, okay. Sawa. Last time wakati umekuja hapa kwenye the playlist, by the way, kulikuwa kuna maneno mengi sana watu wanazungumza Rich Mavoko kapungua, Rich Mavoko hivi, Rich Mavoko vile. Narudi kwenye statement yangu ya kwanza kabisa wakati tunaanza interview. This time tumeona pia kama Mavoko karudi tena kwenye upande wa Mazoezi, kwa sababu last time ulizungumza kwamba uliamua kwa ajili ya kupunguza mwili, muonekano na nini.
Kuwa mnene.
So watu wakawa wanazungumza maneno mengi. So maneno mengi ya watu pia yamefanya sasa hivi tena Rich Mavoko arudi kwenye kunyanyua vyuma ili aweze kurudisha ule mwili ambao alikuwa nao last time.
Alafu mimi nilikuwa mnene kabisa, sikuwahi kunyanyua vyuma. Nilikuwa bonge kabisa. Umeelewa eh? Kwa hiyo unene ndo nikakata mwili. Kukata mwili inabidi uchukue time kidogo kurudisha body.
Yeah.
So wewe unaelewa Omi kidogo.
Yeah.
Lazima upige misosi na mazoezi yaendelee hapa na pale.
Ukae sawa.
So yeah, kwa hiyo kipindi nakuja kwenye interview ndo nilikuwa na mazoezi makali sana huenda na madiet makubwa makubwa. So nikaja nikakaa nikatulia, anafanya vitu vingine vingine vikawa vingi, mazoezi kidogo nikaacha acha. Sasa nimerudi mazoezini. Huwezi amini, sikufanya mazoezi kwa kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 12 wote sikuwa na mazoezi kabisa.
No.
Oh yeah.
No, yeah.
Kwa sababu nilikuwa nimefanya sana mazoezi.
Oh yeah. Kizazi sana. So yes guys, time ya kwenda kusikiliza ngoma Wezele Mavoko, fanya kama una bless, kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Yeah.
Yeah.
Oh, bwana, mimi ni bless ngoma yangu ya Wezele. Ngoma imefanywa na Kisa P, production ya Package Music, kushirikiana na Abidadi. So enjoy bwana, support muziki mzuri.
Oh yeah.
Yeah.
Chochote kile ambacho ungependa kushare kwa fans, plans za mwaka 2019, kama kuna vitu vipo on the way, kama kuna kitu ambacho ungependa kushare tujakisema.
Oh, kila kitu tumeongea.
Yeah.
Ila kikubwa ni support ya watu wetu, waendelee kusupport vijana wao. So mimi tu na yeyote pia ambaye Omi anamsupport.
Yeah.
Kikubwa ni kusupport muziki wa Bongo Flava na ni movements pia inatoa vijana wengi sana mtaani kwenda ajira ya vijana wengi.
Definitely. Ni ajira yani.
So support kama wanavyoweza kusupport.
Yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Guys,
The playlist.